Ni Mudi Kibeshe, mwanachama wa klabu ya Yanga. Kubwa zaidi ni wachezaji wawili kujiunga na kambi ya wananchi Dar es Salaam Young African. Benard Morrison ambaye alikuwa akisemwa semwa sana, lakini pia Azizi Stefan Ki kurudi tena katika mazoezi pale ya Vic Town. Kuna mengi ambayo yanaelezwa, kikubwa zaidi ni fine. Kwa nini wamechelewa kujiunga na kambi hiyo? Mwananchi, mambo vipi?
Fresh inakuwaje babu?
Poa, kama kawaida.
Kama kawaida mzee.
Naona wachezaji wenu ambao mlikuwa mkilalamika sana sana sana, sasa hivi wamerudi mazoezini.
Wamerudi kwa sababu ilipigwa simu moja tu. Morrison ukiangalia alipewa muda wake wa likizo fupi, lakini muda wake ulipofikia anahitajika kambini aje kuungana na timu, akawa bado analeta mambo ya kihunihuni kama kawaida yake. Kashazoea kule alipotoka alikuwa na ufala mwingi. Pigiwa simu mara apokei, pigiwa simu anakata, mwisho wa siku anazima kabisa. Kwa hiyo ikatumwa message moja sana ya kumweleza uhalisia, bwana utakutana na hichi na hichi na hichi na hichi, kitu ambacho sio vizuri. Kwa hiyo akashtuka na akarudi ipo kambini. Ni habari njema kwangu, habari njema kwa wanayanga wote, kwa sababu Morrison professional player, na kama hii mechi ya juzi tulivyocheza na EF ilikuwa mechi ya kisasi kweli, lakini walipokosekana wachezaji muhimu pia tulipata ufinyu wa matokeo, kwa sababu goli moja afu sikufurahishwa kiukweli. Nilifurahi tumepata point 3, bado tupo kileleni tunaongoza ligi, lakini ile goli moja pia ilinihuzunisha kwa sababu nilihitaji tupate matokeo zaidi, at least tupate hata goli 8, goli 9. Lakini pia kukosekana yote ilitokea kukosekana kwa wachezaji wale ambao muhimu, Benard Morrison, AZIZI Ki, Khalid Aucho na Bangala Litombo. Kwa hiyo wachezaji ambao walipangwa, kama uliona ule mpira siku ile, kikosi kilichopangwa first 11 sio kile ambacho sisi tunachokihitaji. Kukosekana kwa wachezaji hao muhimu ileta mtafaruku. Kwa hiyo amerudi kambini, AZIZI Ki karudi kambini, wameungana na timu kuendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo unaofuata wa Ruvu Shooting. Rungu la fine limewakosa kiukweli. Uongozi umekaa chini na wachezaji hao, kwa nini mmechelewa? Wametoa sababu za msingi. Basi nimewaonya kwa vionyo vikali sana, endapo itajitokeza tena basi hakutokuwa na msamaha tena dhidi yao, kwa sababu kosa ni kufanya kosa, ni kurudia kosa, sio kufanya kosa. Kutokana na ni kosa la mara yake ya kwanza tangia amerudi kikosi cha Yanga, huyu Morrison AZIZI Ki sina shida naye huyu Morrison. Ya, ni kosa alilofanya, tuseme la kwanza tangia amerejea tena. Kwa basi uongozi umemsikiliza na wamekaa naye chini, ila wamemuonya vikali mno. Kwa hiyo kama itajitokeza tena akileta ofa lake, tamkuta rungu kali sana.
Simu hiyo moja ambayo alipigiwa, kama unavyosema, nani alimpigia?
Bosi mkuu, unaposema bosi unamjua nani? Ya Gal engineer ndo simu zake alikuwa apokee sana simu za engineer.
Engineer. Kwa simu za Ghalib bila GSM.
Simu za GSM mwenyewe Galib. Ya alipoona tu mwenyewe akapanda pipa akarejea nchini. Ya
Inaelezwa kwamba Benard Morrison anaidai Yanga na ndio maana hayo yote yametokea.
kwa Yanga sasa hivi sio ya kudaiwa hovyo hovyo, kwa sababu kama itatokea tena au ile swala kwamba kweli Morrison anaidai Yanga, ni swala kidogo itakuwa sio habari njema, kwa sababu Yanga sasa hivi ya GSM ni mtu wa pesa, ya pesa mkononi, ushindwe mchezaji kufanya kazi, lakini sio mchezaji uidai club au uidai Yanga, bali sisi ndo tunamdai Morrison. Tunamdai Morrison, tunataka afanye kitu kutoka na pesa anayolipwa, kwa sababu Morrison analipwa pesa nyingi sana. Katika watu ambao wanalipwa pesa nyingi, wachezaji wanalipwa pesa nyingi ndani ya kikosi cha Yanga sasa hivi, na yeye ni mmoja wapo yupo analipwa pesa nyingi. Kwa sisi ndo tunamdai yeye afanye kitu ambacho tunakihitaji sisi mashabiki, sio yeye tena aanze tena mbwembwe mbwembwe zake, aziache huko alipotoka, aje afanye kazi. Kwa hiyo swala kwamba anadai Yanga sio la kweli, bali sisi ndo tunamdai yeye afanye vitu ambavyo tunavyohitaji kutokana analipwa pesa nyingi. Haidai yeye Yanga, si ndo tunamdai.
Benard Morrison na AZIZI Ki, inasemekana kwamba Benard Morrison ndio anamfundisha tabia mbaya AZIZI Ki kwa sababu ni rafiki yake mkubwa kweli kweli. Kuchelewa kwao, yapo maneno ambayo yanasemekana kwamba Morrison amemshawishi AZIZI Ki kwamba bwana, tulia tulia kwanza, wewe ni mchezaji mkubwa, usiwahi kurudi Yanga.
Benard Morrison na Stefan AZIZI Ki yani wamekuwa ni marafiki wakubwa sana na kikosi cha Yanga na watu ambao wanaelewana sana. Lakini licha ya urafiki wao mkubwa, Sio sababu ya Morrison kumdanganya au kumshawishi AZIZI Ki afuate zile nyendo zake za Morrison. AZIZI Ki ni mtu ambaye hajitambua sana. Sina maana kwamba Morrison hajitambui, hapana. Lakini kama unavyojua Morrison, unajua sometimes yes, sometimes no. Hiyo inajulikana kabisa. Sio kwamba anamtukana, hapana. Ukweli upo hivyo kwamba Morrison muda mwingine akili zake anazijua yeye mwenyewe. Lakini narudia tena kusema kwamba urafiki wao, kuelewana kwao sio sababu ya AZIZI Ki kushikwa masikio na Morrison. Kila mtu alipewa likizo yake na kwa muda wake. Kuna mwingine alizidi siku 2, kuna mwingine alizidi siku 3 kutokana na sababu za msingi zilizowafanya wapewe likizo ya kwenda makwao. Kwa hiyo Morrison hana uwezo wa kumshika akili AZIZI Ki na akamuelewa, kwa sababu AZIZI Ki ni mtu mbadi tuseme, yani kwa ni mtu ambaye anajitambua muda wote. Kwa hiyo kuchelewa kwa AZIZI Ki kurejea kambini kuna sababu za msingi na alieleza na tukamkubalia. Na kama unakumbuka tulipocheza ile mechi ya EF, msemaji wetu Ally Kamwe alizungumza maneno kwamba hivi karibuni tumempa siku 2 Morrison, tutatoa statement nini kinachofuata dhidi ya mchezaji wetu BENARD MORRISON. Lakini AZIZI Ki hakumuongelea kwa sababu hatuna mashaka naye. Mashaka yapo kwa Morrison kwa sababu kama nilivyosema, muda mwingine yes, muda mwingine no. Kuelewesha moja kwa moja dhahiri shairi kutopokea simu ya kiongozi wako rais, kulikuwa na shida fulani itakayojitokeze.
Wanakuambia kwamba Morrison anaidharau sana Yanga. Kipindi yuko Simba alikuwa akijaribu kufanya vitu kama hivi, basi atapigwa fine, lakini pia ataambiwa aandike barua ya kuomba msamaha. Lakini kwa Yanga inaonekana Morrison kama anaichukulia poa hivi. Hata kipindi kile kabla hajaondoka Yanga kwa mara ya kwanza kwenda Simba, alikuwa anagomea baadhi ya mechi kwamba siwezi kucheza mechi hii, lakini pia alikuwa anagomea safari za basi, wenzao akina basi, yeye anataka apande ndege, anajiona yeye ni mchezaji mkubwa. Morrison anaidharau Yanga, anajiona yeye ni mkubwa kuliko hata Yanga. Hata juzi tumesikia sauti ya kocha Nabi akilalamika kwamba kuna wachezaji Yanga wanaifanya wakubwa kuliko timu.
Ndio maana nasema kwamba Morrison muda mwingine akili zake anazijua mwenyewe. Ni kweli alipokuwa Yanga ndani ya kikosi cha Yanga ile mara ya kwanza tulivyomleta, alipofika mara ya kwanza alikuwa anacheza vizuri, tukaendana na wachezaji vizuri, umeelewa, anafanya kazi mzuri. Baadaye sasa ilipokuwa anafikia hatua kwamba anataka kuondoka ndani ya Yanga, ndo alileta vile vituko vyake vya kugomea mechi, mara sio ataka apande ndege, mara apande gari ya kwake, sio na nini, mazoezi anafika muda anaotaka vitu, mara anagomea kabisa mazoezi. Ile vituko alivileta kwa sababu ya alitaka kuondoka kwa sababu alikuwa kashapokea ofa nono kutoka upande wa pili, na mwenyewe uliona mwisho wa siku vile vituko vyote alivyokuwa anavifanya, matokeo yake tukamkosa. Umeelewa? Akaenda upande wa pili, kweli alifanikiwa kwenda, lakini baada ya kwenda kule kule ndo aliwasumbua sana zaidi. Haijalishi ndo amefika mgeni au amefika amekaa muda mrefu, yani alipofika tu mbwembwe zilianza pale. Zilianza mbwembwe na yeye alikoma akasema, huu mwisho wa siku hatufai, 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 mwisho wa siku akamwachia.
Ni kwamba Yanga kweli walifanya makosa kumrudisha BENARD MORRISON?
Hawajafanya makosa kwa sababu Morrison kurudi ndani ya Yanga ni kocha Nabi. Profesa Nabi alimuona kwa sababu anamuhitaji. Akamwambia bwana huyu sawa unamhitaji, lakini unaona mambo anayofanya kule na huku jua kashai kuyafanya kipindi cha mwisho mwisho ataka kuondoka. Na huyu shida ni nidhamu, anaweza akarudi hapa mambo yakawa yale. Nabi akasema niachie mimi, ni swala ndogo sana. Mimi nimekaa na wachezaji watukutu katika huko, timu nilizotoka huko. Kwa hiyo huyu ni mtoto mdogo sana kwangu, hata nisumbua akili. Nyinyi mleteni hiyo kazi ya utulivu na nidhamu juu yangu mimi. Kweli na akasema mimi nina mipango naye hususan mechi za kimataifa. Viongozi walimsikiliza na kweli Morrison akarejea tena ndani ya Yanga. Yote kwa sababu ya nani? Ya Nabi. Na Nabi alisema niachieni, usi mtukutu atatulia. Na kama unaona sasa hivi Morrison tangia amerejea tena ndani ya Yanga, kiukweli ana kautulivu fulani visio kama vile alivyokuwa navyo vituko vyake kule nyuma.